صل وسلم على سيدنا محمد معدن الجود والإيمان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وحملة شريعته الحائزين لطويل الفضل ومديده في كل وقت وأوان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukakusanyika katika hadhara hii tukufu kwa ajili ya kutaja na kuzungumza sifa na maelezo na kumswalia kipenzi chetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika miongoni mwa malengo ya maulidi sio kasida peke yake, wala sio nai peke yake, na wala sio kughani peke yake. Na tukisema hivi hasemwi mtu, hagombezwi mtu, hatetwi mtu, isipokuwa tunasema maneno ambayo kwamba yaliyokuwa ya ukweli, na tunaambizana tupate kujua. Miongoni mwa malengo ya maulidi mwenyewe alivyoyatunga au alivyoyaanzisha bwana mkubwa Abu Said Kukabri At-Turkamani 655 ndo amefariki. Yeye ndo alianzisha maulidi. Alianzisha katika mji wa Urdustun, zamani ulikuwa unaitwa Irbil, Iraq. Na alivyoanzisha lengo lake mambo matano. Katika hayo mambo matano, kusamehewa dhambi. Watu wakikaa kama hivi wanasamehewa dhambi zao pale unapomtaja Mtume, unapomswalia Mtume, sio kakaa kimya, dhambi zinasamehewa. Rehma imiminike vile vile, malaika watukusanyie zile mbawa zao vile vile, kwa sababu tunamtaja Mungu. Lakini lengo la mwisho ni hayatul qalb. Malengo matano: rehma itupate, msamaha utupate, shafaa itupate, maombezi ya Bwana Mtume Muhammad, kuwa karibu na Mtume kutufike, tuwe karibu na Mtume siku ya Kiyama. Manne hayo. Lengo la tano, hayatul qalb. Haya ndo malengo ya maulidi aliyoweka mwenyewe huyu bwana mkubwa, mwana wa chuoni. Na wakati ule kulikuwa kuna wanawazuoni wengi tu, amekufa 655. Miongoni mwa wanawazuoni waliokuwa wakati ule alikuwa bwana mkubwa Abu Shammat Al-Maqdisi. Angalia katika siratu Siyarul A'lami An-Nubala Al-Hafidh Imam Adh-Dhahabi, au angalia katika Al-Bidayatu wan-Nihaya. Tukisema hivi maana yake kwamba tukija kwenye hadhara za Mtume, lengo watu wasafike nyoyo zao. Wakisafika nyoyo zao watapendana, wakisafika nyoyo zao watahurumiana, wakisafika nyoyo zao mtu ataishi vizuri na jirani yake, wakisafika nyoyo zao mtu atasikia ladha pale anapofanya ibada, wakisafika nyoyo zao mtu atakuwa anajua nini maana ya kumtetea aliyedhulumiwa na nini maana ya kumsaidia yule aliyedhulumiwa. Hii ndio maana hayatul qalb, na hii ndio inapelekea yale aliyosema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani iliyosomwa na ndugu yangu, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa ibadur rahman, waja wa Mwenyezi Mungu ambao Mungu anawapenda, kwa sababu kila kilichoumbwa ni mja wa Mungu, lakini Mungu amewahusisha hawa sifa 11. Sifa ya kwanza katika sifa 11, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Sifa ya kwanza. Sifa yao ya kwanza, wanatembea katika ardhi wakiwa na unyenyekevu. Maana yake hawana kiburi, hawana dharau, hawana jeuri, hawana kujidai, hawana kujivuna. Wakiwa wana vyeo, wakiwa wana nafasi, wanyenyekevu. Mtu ana nafasi yake, ana cheo chake, lakini mtu hamdharau mtu.
Mtu ana uwezo, mtu ana pesa, lakini hamuoni duni yule ambaye aliyekuwa chini yake. Mtu ana nafasi, ana cheo, lakini hawaoni dhalili wale ambao kwamba anao wachunga na anao wasimamia. Wa ibadur rahman hauna, na hautomkuta mwenye sifa hizi aliyekamilika kama huyu tuliyemkusanyikia Mtume Muhammad. Kiumbe aliyekamilika, al-insanul kamil ni Mtume Muhammad. Na ndio maana tunakusanyika kutaja sifa zake, tutoke na sifa zake tuzifanyie kazi, sio tuhudhurie tu kila siku kwenye hadhara za Mtume alafu ukalalamika kama hujapewa kasida ya kupiga, ukalalamika kwa nini mimi sijaghani, ukalalamika kwa nini nai zimepigwa, ukalalamika kwa nini yule kapewa sana nafasi. Hakuna kitu. Tuongee ukweli, tuambizane maneno ya ukweli na tuambizane maneno kutoka katika moyo. Mimi mzungumzaji nijiambie mwenyewe na sisi tuambizane. Lengo la maulidi watu wapendane, sio mtu akisimama akaambiwa azungumze atoe mawaidha unakasirika. Nini unakasirika ya Bahlul? Unakasirika nini? Qur'ani inasema ya Mungu na maneno ya Mtume Muhammad. Sasa unakasirika nini? Unachokasirika kitu gani? Tuseme nini sasa kama tujasema maneno haya? Tukisema qala Allahu qala Rasulullah, wewe unataka usikilize nini? Kwenye masikio yako yasikike nini? Hao waliokuwa wakimsifu mtume, wakimuelezea mtume, mtume alikuwa ndani ya nyoyo zao. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa anfusina wa abaina wa ummahatina wa min alma'i albaridi ala dhama. Sayyidina Ali anasema mtume tulikuwa tunampenda kuliko baba zetu, kuliko sisi wenyewe, kuliko mama zetu, kuliko hata mtu akiwa ana kiu ukampelekea maji ya baridi. Mtu ana kiu anahitaji maji, anywe maji, tena yakiwa baridi itakuwa bora zaidi. Lakini haya mahaba ya mapenzi ya kupenda maji hayafanani na sisi tulivyokuwa tunampenda Mtume Muhammad. Lakini alikuwa kwenye nyoyo zao. Mtume akiwa katika nyoyo mtu anakuwaje? Ndio tuliyosema, huwezi kukubali mtume katika nyoyo yako alafu unafanya uovu. Mtume akiwa katika moyo wako, maana yake kila kitu chako wewe unajua mbele Mungu, Muhammad. Ndio mtume yuko mbele yako. Sio katika maulidi alafu umetoka basi wewe hauna mtume. Baadaye unaonekana upo kwenye mtaa fulani, kwenye gesti fulani, umevaa kiteti fulani, kitumbo kipo wazi, paja liko wazi, wewe na mtume uko wapi? Uko wapi wewe na Mtume Muhammad? Tuongee ukweli. Uko mbali? Haya sio malezi ya mtume. Na ndio maana tunaambiwa tukija katika hadhara za mtume tuchukue kile tunachoambiwa katika hadhara za Mtume Muhammad. Ina maana wewe ukitoka hapa kwenye hadhara ya mtume, wewe unakuwa na aina Allah, Mungu yuko wapi? Ndio hayatul qalb. Sayyidina Umar ibn Khattab siku moja alikuwa anatembea na mwanafunzi wake Abdullah ibn Dinar. Anasema Abdullah ibn Dinar, tukatembea fagharasna lailatan, tukafika usiku mmoja tukaa tukapumzika, mara ghafla fanhadara ra'in min aljabal, akaporomoka mmoja katika wachungaji mbuzi hao, anachunga mbuzi, mabedui wale wa mapolini. Alipofika pale na mbuzi wake, Sayyidina Umar ibn Khattab akamwambia, bi'ni shatan min hadha alghanam, naomba tuuzie mbuzi mmoja katika hao mbuzi uliokuwa nao. Anamwambia yule bedui. Bedui yupo huko katika mapori huko, bedui yupo huko katika mapango kwenye milima, lakini Mungu na Mtume Muhammad wapo katika moyo wake. Inawezekana wewe upo mjini, inawezekana wewe upo tauni, lakini huna kitu. Yule aliyekuwa shamba ndio yupo na Mtume Muhammad. Wala hakuna madhar ya kanzu, wala hakuna madhar ya kuvaa nguo mzuri. Mungu anaangalia katika kalbi, moyo, haangalii chengine.
Asole bwana mtume kipande hiko.
Inawezekana unayemdharau huyo ndio yupo na Mungu. Inawezekana huyo unayemdharau ndio yupo na Mtume. Na inawezekana wewe uliokuwa katika maulidi ukawa muongo, haupo na Mtume.
Sallallahu alaihi
Inawezekana hiyo. Na ukitaka kulijua hilo, jiangalie ukishatoka hapa upo naye vipi Mtume Muhammadi. Tunasema kwa sababu ya kuumia na maneno sio yenu peke yenu. La, ala almutakallim wa ala sami, mzungumzaji na msikilizaji, ya wote. Sayyidina Umar ibn Khattab akamwambia niuzie mbuzi mmoja. Akamwambia ana mamluk ya Amir almu'minin, ana mamluk, mimi ni mtumwa, nitakuuziaje? Nimetumwa. Sayyidina Umar akamwambia kama vile namjaribu, qul li sayyidika, mwambie bwana wako dha alghanam, mwambie bwana wako ukirudi mbuzi mmoja amepotea au kondoo mmoja amepotea, kwani kuna nini? Utajuaje? Angalia yule bedui alikuwa mapolini, akasemaje? Akamwambia fa aina Allah, fa aina Allah, maneno mawili tu, Mungu yuko wapi? Nikaenda kwa bwana wangu, bosi wangu, sawa, nitamwambia mmoja amepotea. Je, Mungu hanioni? Wewe unapotembea Mungu hakuoni? Wewe unapoingia kwenye vichochoro Mungu hakuoni?
Wewe unapokula rushwa Mungu hakuoni? Wewe unapokuwa hospitali kama ndio wewe mfanyakazi, kama wewe ndio dokta, Mungu hakuoni? Wewe ukitoka baada ya hadhara ya Mtume Mungu hakuoni? Aina Allah, maneno mawili tu, aina Allah. Wewe unapokuwa nyumbani kwako, unapowasha skrini yako kwenye simu yako, Mungu hakuoni. Unapokuwa chumbani kwako, umemwacha mkeo nyumbani, upo barabarani, umeenda kwa wala wako, kwa kinchenye wako. Tena inawezekana wala wako ukampelekea makuku, manini, manini, mabata, manini, mapaja, lakini mkeo huko nyumbani akikwambia hela tu ya chakula unamkasirikia, unamnunia. Bora akwambie mbwa tu, si sawa tu. Wengine wanalalamika, mke wangu ananiambia mbwa. Kwa nini akwambia mbwa? Ndio aliyotokea. Hii ndio alipokuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun la yu'tini min an-nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya. Abu Sufyan mume wangu lakini mchoyo. Abu Sufyan ana pesa, ana uwezo, hanipi kinachonitosha. Abu Sufyan alikuwa tajiri katika miongoni mwa tajiri wa pale Maka maarufu. Hii ndio akaenda kumshtaki kwa Mtume. Mtume akamwambiaje? Akamwambia, kwa nini akupi? Hanipi kinachonitosha mimi mkewe, na alafu hanipi kinachowatosha wale watoto wangu. Mtume alimwambiaje? Khudhi min malihi ma yakfiki wa yakfi baniki bil ma'ruf. Mumeo si akupi hela, akupi, mbakhili, nje huko hodari, anasifiwa tena anaona raha, fulani bana, fulani bana, fulani bana. Lakini kwa mkewe, Mtume akamwambia chukua. Chukua kinachokutosha wewe na watoto wako, usifanye fujo tu, chukua haki yako. Aina Allah, katika kila jambo lako Mungu yuko wapi? Sayyidina Umar alipomwambia hivi, yule badui akamwambia, aina Allah, Mungu yuko wapi? Sayyidina Umar fabaka fajaahu fil yawmi thani wa qala lahu ataqatka hadhihi alkalimatu fi dunya wa arju an tu'tiqaka fil akhirah. Hili neno aina Allah, Sayyidina Umar alilia sababu mtu yupo kumbe ana Mungu bwana, yupo katika moyo wake. Aina Allah, Mungu yuko wapi? Akamwambia hivi, mimi ninakupeleka kwa bwana wako, nataka bwana wako akuache huru. Haiwezekani wewe una Mungu, una Mtume Muhammad, halafu wewe unamilikiwa hivi hivi. Wewe ni mtumwa wa Mungu na mtumwa wa Mtume Muhammad. Akamwacha huru, akawa huru, na akamwambia hili hili neno Mungu yuko wapi, ukilitumia kisawasawa litakuja litakuacha huru wapi? Akhera. Utakuwa huru. Aina Allah. Na ndio maisha ya Mtume Muhammad. Siku moja alikuwa anatembea barabarani akakuta tende. Akachukua tende alafu akaangalia, akasema laula an takuna min sadaqati la akaltuha. Kama hii sende naogopa tu, lakini kama ingekuwa sio sadaka, kwa sababu Mtume alikuwa ali sadaka, uchafu wa watu, ningeila, lakini naogopa. Akaitupilia mbali. Maana yake nini? Anakufundisha we kila kitu chako mchunge Mungu na Mtume Muhammad. Na ndio kiumbe bora huyo. Watu watafufuliwa siku ya kiyama, watakusanywa pamoja, lakini yeye atakuwa na hadhara yake tukufu Mtume Muhammad. Tena sio atawekwa na Mungu. Wewe leo unashangaa watu wakikusanyika kumkusanyikia Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atamwekea sehemu maalumu Mtume Muhammad yake. Ana awwalu man tanshaqu anhu al-ardu yawm al-qiyama faalbasu hullatan khadraa thumma aqumu an yamini al-arshi laysa ahadun min al-malaikati yaqumu dhalika al-maqama ghayri. Mtume anasema siku ya kiyama watu wakishakuwa wamefufuliwa katika makaburi, tena watafufuliwa yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamati hufatan uratan ghurla, watafufuliwa watu wakiwa uchi uchi, hawajatahiriwa magovi, wako peku peku. Mama Aisha akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, yanzuru ba'dhum ba'd, watu wataangaliana. Mtume akamwambia al-amru ashaddu min dhalik. Riwaya nyingine al-amru ahammu min dhalik, jambo litakuwa la fadhaa, kila mtu ana hesabu yake. Nani atakuwa na habari ya kumwangalia wapi pale pale kifuani pale? Hakuna. Kila mtu atakuwa na fadhaa yake. Lakini wakati huo Mtume anasema hivi, mimi ndo nitakuwa wa kwanza, ardhi itapasuka, alafu ikishapasuka nitaenda kule pembezoni mwa arshi, nitakaa kule, nitavaa nguo ya kijani, fa albasu hullatan khadra, nitavaa nguo ya kijani peke yangu kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Hapo hakuna Jibril, hakuna Mikail, hakuna Israfil, hakuna Israil. Kichwa kikubwa Mtume Muhammad ndio anayetamba. Ili wewe ushikamane na Mtume, lazima tutengeneze mioyo yetu. Kutengeneza mioyo yetu, tuishi vizuri, tusichukiane, tupendeleane kheri, kama alivyosema kakaangu, umpendelee mwenzako vizuri, uishi vizuri na mwenzako. Akina mama tupendeleane kheri, kusemana semana hakuna maana, kugombana hakuna maana. Mtu amekuudhi wewe msamehe. Tena hakuna kitu kizuri kama wewe mtu amekuudhi wewe ukalala moyo wako ukawa safi. Al-Habib Ali ibn Shihab anasema ma nimtu wa fi qalbi shay'un min ahadin min almuslimin, Mimi silali alafu katika moyo wangu nina chuki, nina bifu na Muislamu. Ndio watu walikuwa hivi na mioyo yao ilikuwa hivi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.